Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi ameweza kuposti picha ya mdada ambaye amechora tattoo kifuani na tattoo hiyo ameandika Harmonize akiwa ameandika tena Konde Gang. Baada ya kuwa ameposti picha hiyo, Harmonize ameisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: I'm taking her to my tour, akawa ameweka emoji ya love akasema Mwanza, Kahama and Shinyanga, please tag the queen for me. Baada ya kuwa ameposti hivyo, mtu mzima Smaki Mchenga akasema unataka kujipoza machungu nyauba wewe, hebu wachana na dada yangu msiu. Wewe mwingine kasema mama Saka alichora na piko dada wa watu anaenda kujikita ya kweli. Huyu mwingine kasema haha. Huyu mwingine kasema tembo for everybody, lakini Chazi Mdugo akasema ndio kashaliwa hivyo. Huyu mwingine kaka emoji za fire, huyu kaka emoji za kukubali, lakini ukasema hot baby TZ ndo huyo. Huyu kaka emoji za kukubali pia. Davi Ivan kasema jeshi, kaka emoji za strong, lakini Kalanje Dominic kasema stop posting my girlfriend, ndio kitu ambacho amekisema, na akaweka emoji za kulia akasema tutakosana bure jeshi, akawa amemtagi mtu mzima Harmonize Amonenga jeshi tembo. Lakini Gadia Kestul kaweka emoji za fire, official DJ Kisiga kaweka emoji za fire pia, DJ Flick K kaweka emoji za fire, Katala Update akasema tembo bado upo Zenji. E bana, ikiwa vinaendelea kutrend vitu vingi katika mitandao ya kijamii this time around, mtu mzima Harmonize kupitia katika WhatsApp status ameweza kulilia penzi la Kajala. Ameweza kulilia vipi? Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri au kama wewe una namba ya Harmonize, umesave namba yako na yeye amesave namba yake, yani umesave namba yake na yeye amesave namba yako, utakuwa umeona status ambayo Harmonize ameandika kwamba I love Kajala, akawa ameisindikiza na emoji za I love, afu akawa ameweka emoji za kucheka. E bana, kama hujaweza kuelewa posti hiyo ni kwamba Harmonize this time around akiwa katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Kajala Masanja, lakini this time around anajiita Kajala Frida, ameweza kuomba msamaha kutokana kwamba Harmonize tunafahamu kabisa kwamba yuko Hotel Verde Zanzibar na yupo kule kwa ajili ya kushuti video zake tofauti tofauti na za wasanii wake ambao wako katika record label ya Konde Music Worldwide. Sasa ameweza kuonekana na msichana na taarifa hizo zimeweza kumfikia mtu mzima Kajala. Kajala ameweza kupokea taarifa hizo na kuweza kumchukulia hatua Harmonize, na hatua ambazo amezichukua Kajala ni kutopokea simu ya Harmonize, lakini hivyo hivyo watu wanaweza kwenda mbali kwamba amekuwa ajibu DM za Harmonize, lakini amemblock Harmonize katika WhatsApp, lakini amefanya vitu vingi ambapo video call za Harmonize hazitaki tena, lakini Harmonize inasemekana ametuma watu, Harmonize akiwa Zanzibar anatuma watu waje kuomba msamaha kina Jose wa Mipango kwa mtu mzima Kajala, lakini Kajala amegoma. Sasa Harmonize ameona bora atumie WhatsApp status na kuweza kumwomba msamaha mtu mzima Kajala. Sasa let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, tuone je, mtu mzima Kajala ataweza kumsamehe Harmonize, kwa sababu Harmonize anaonekana analilia penzi la mtu mzima Kajala, na Kajala hajaweka wazi au Kajala hajatuambia kwamba anamsamehe Harmonize au mahusiano yake kimapenzi this time around yamekaa vipi kama watu ambavyo wanadai. Let us wait and see. Lakini kikubwa ambacho inabidi tukifahamu kabisa ni kwamba mtu mzima Harmonize ameshirikishwa katika tuzo za MTV Base ambazo zitagawiwa hivi karibuni kule Kampala. Sasa unaweza kumpigia Harmonize kula ili aweze kumfanya mshindi kupitia katika tovuti ya MTV Base Africa na zitagawiwa kule Kampala. Let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini nataka nikusanue na vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen kuhusiana na mtu mzima Harmonize. Nikiwa nimekusogeza na story hizo, inabidi ufahamu kabisa kwamba mapema hii leo mtu mzima Harmonize anaachia video ya ngoma yake ya Anajikosha. Kama umesahau kabisa ni kwamba Anajikosha ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri audio zake kutokana kwamba imemaliza wiki mbili katika mtandao wa YouTube, imetazama watu 681,000 ikiwa imepata likes 19,000 na dislike 1300, huku ikiwa imepanda kwa YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, video ya ngoma hii inaweza kuachiwa leo na itapanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize, na yeye kashatoa taarifa kwamba itapanda mida ya saa 1 jioni. Lakini hivyo hivyo inabidi ukumbuke kwamba Harmonize kabla ya kuachia ngoma ya Anajikosha siku 5 kabla, kwa sababu ilikuwa ni siku ya tarehe 30 Disemba 2020, Harmonize aliachia ngoma ambayo inafahamika kama Wapo. Wapo imemaliza wiki mbili katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu 235,000 na mia, laki mbili, I mean imetazama watu 2,357,606 ikiwa imekaa namba 49 on trending, lakini imepata likes 46,000 na dislike 2900. Imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers Milioni 2.2. Bana, Harmonize siku kadhaa ambazo zimepita aliweza kutoa ratiba ya Inda Club Tour, na mimi mwenyewe kama msanuaji wako nimekuwa nikikusanua kuhusiana na Inda Club Tour. This time around ameweza kutoa password na kuweza kutaja klabu ambapo Inda Club Tour itaweza kufanyika. Sasa inabidi ufahamu ni sehemu gani ambapo itafanyika Inda Club Tour. Kwa mfano kwa upande wa Mwanza, Harmonize ameweza kuunlock na kusema itafanyika wapi. Amesema ni wapi kupitia katika ukurasa mtu mzima Harmonize ameandika Mwanza The Cast, akawa ameweka emoji ya love, akasema 29 of January 2021 I'm ready, come party with Konde Boy. Akasema akatag Inda Club Tour, akawa ameweka 10,000 kwa kawaida, 20,000 VIP, 50,000 VVIP, lakini 500,000 meza na haitazidi watu 2,000 people, sio zaidi ya hapo. Akasema tarehe 25 mwezi wa kwanza 2021 tiketi zitauzwa. Ndio kitu ambacho amekiposti Harmonize kwa wakazi wa Mwanza. Kwa hiyo wakazi wa Buzuruga, wakazi wa Feri, wakazi wa Kapili Point, wakazi wa Airport, wakazi wa Buzuruga, wakazi wa Pansiasi, jiandae kwa ajili ya Inda Club Tour ambayo inakuja hapo Mwanza. Lakini hivyo hivyo inabidi tufahamu kwamba Harmonize ameweza kuwasanua watu walioko Kahama kwamba Kahama The Fox akawa ameweka emoji ya lava, akasema tarehe 31 mwezi wa kwanza 2021 I'm ready, Kampala with Konde Boy Inda Club Tour, 10,000 kawaida, 20,000 VIP, 50,000 VVIP, 500,000 meza. Na akasema watu 2,000 tu ndo watu ambao watatakiwa kuweza kuingia katika tour hiyo. Na Harmonize akaendelea kuwajulisha watu wa Shinyanga kwamba atakuwepo tarehe 3 Februari 2021 na atakuwa katika klabu ambayo inafahamika ati Level 1 Club. Harmonize ameposti posta hiyo ambayo inaonyesha kwamba atakuwepo Shinyanga siku ya tarehe 3 Februari 2021, na mpaka nazama mitamboni ilikuwa imepata zaidi ya likes 17,723, lakini Harmonize akaandika hivi Shinyanga Level 1, akawa ameweka emoji ya lava, akasema tarehe 3 mwezi wa pili 2021 I'm ready, come party with me. Akasema Inda Club Tour, akawa amesema 10,000 kawaida, 20,000 kawaida, VIP 50,000, VVIP 500,000, meza 500,000 hiyo. Lakini anakuambia kwamba only 2,000 people, sio zaidi ya hapo. Tarehe 25 mwezi wa kwanza 2021 tiketi zitauzwa. Ndio kitu ambacho ameweza kukitangaza Harmonize. Nakumbuka siku kadhaa zilizopita nishakusanua kuhusiana na issue hii ya Inda Club Tour na nishakupa ratiba nzima kama ni mfuatiliaji wa Elly Media. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikusanue nacho this time around, mwanadada Zuchu all the way from Wasafi, this time around ameweza kuachia mkito mkali ambao unafahamika kama Sukal. Bana, Sukal imepanda masaa 8 yaliyopita katika mtandao wa YouTube, imetazama watu 118,000 ikiwa imekaa namba 14 on trending, lakini imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Zuchu ambaye ana zaidi ya subscribers 667,000. Usisahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishaweka maoni yako tunakujibu muda huo, na ukibonyeza maandishi ni mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media, na zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa tutakuwa tukiziunlock hapa hapa Elly Media. Boom shakala.